Haina noma. Njoo huku tukae na wasanii walioko ndani. Sasa tukakaa nao.
Ongeza isiyo. Yangu nataka mchele mbili. Hii mbili mbili je. Ukiongeza isiyo natoka michele mingi. Poa.
Tuangalie sana njia. Kwa mimi nitangulie kupita.
Usikuliwe sana.
Mdogo mdogo, sio kwa nguvu baba. Mdogo mdogo.
Hamna.
Bwana maneno kidogo wanangu. Chopa la
Funzo kubwa sana tunalipata sisi, hasa watu ambao wana invest kwenye mziki. Leo hii kila mtu anajua Konde Gang ndio lebo ambao tukisema lebo mbili kubwa kwa sasa hivi hauwezi kuitaja Kings Music na Konde Gang, kwa sababu ndio zinazofanya kazi bila kutumia attention, zinazofanya kazi bila kutafuta njia ya panda, zinazofanya kazi bila kutafuta maneno, lakini wao wanachofanya wanafanya kazi. Ukweli uko wazi. Nyinyi waandishi mnahudhuria event nyingi sana. Kuna event mnaona kabisa hawezi kufanya swala bila kumshirikisha Harmonize. Kwa hiyo tumeshamuona sasa hivi Harmonize kama mdudu wa sikio. Harmonize amekuwa kama maji, usipoyanywa utayaoga, usipoyaoga utayanywa. Kwa hiyo ni mfano tosha kuwa Harmonize aliamua kufanya, na hii ameonyesha kuwa amedhihirisha hajaja kubip. Amekuja kufanya kazi. Na kama amekuja kufanya kazi, haya ndio tunayotaka katika mziki. Na mimi niwaambie, serikali inatazama, serikali inatambua watu gani wanafanya shughuli za maana, watu gani wanafanya mipango ya maana, watu gani wanafanya mziki. Kila mtu alimsikiliza msemaji mkuu wa serikali alisema hawatoshirikiana na wasanii wanaotafuta kiki, watashirikiana na wasanii wanaoimba. Angalia Angelo from the beginning, toka anavyoanza, anakuja, anatambulishwa, leo katambulishwa, amevaa kistaarabu, anaheshimika. Unaona kabisa huyu ana malengo ya kuibeba tasnia ya mziki kwa sasa hivi. Na sisi, mimi naomba waandishi, mpeni nafasi.
Okay, Mwijaku umeposti kupitia kwenye ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na wimbo wa ANJELLA kwamba amshaneni wenye nyinyi viroboto sio na nini na nini. Watu wanaona kama vile hii ni diss, labda unawadedicate watu. Hivi ujumbe wako huu ulikuwa ni mahususi kwa ajili ya nani na lengo lako hasa lilikuwa ni nini?
Of course siwezi kupost kitu ambacho hakina maana, nitakuwa muongo na nitakuwa mnafiki. Hakuna mtu anayepost eti nimeposti ni kwa sifahamu, hapana. Huwa tunatuliza kichwa, akili. Wangapi wamepitia ukurasa wangu leo wa Instagram? Natuliza kichwa na akili ninapoandika waraka. Natuliza kichwa na akili ninapoandika content kwenye ukurasa wangu. Kila ninachoandika kina maana. Na huu nilioandika wa mwisho, umesema wa mwisho, lakini ziko tatu. Ziko tatu nimeandika. Huu wa mwisho kwa wale wote walikuwa wanaoita watu fulani panya, basi nao ni viroboto. Ni ujumbe, yani sikufanya eti niseme viroboto wadudu, hapana. Viroboto binadamu. Hasa waliowaita wenzao panya buku, basi wao ni viroboto. Sasa jiulize, kiroboto na panya buku, yupi wa thamani?
Mambo 10 ambayo umeandika ambayo ANJELLA anapaswa kuyafuata. Nini kimekusukuma zaidi kumwandikia hivi na kwa nini imekuwa ANJELLA wakati wasanii ni wengi ambao wametoka na wanafanya vizuri pia? Je, na hii pia inajenga muziki wetu?
Mambo 10 niliyoandika yale, kama utayapitia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, inajenga direct. Kwanza pale nimemwombea, lakini nimeangalia historical background. Unajua watu wengi wanapenda sasa hivi akiona mic hivi kila mtu ni msemaji. Mimi sisemi tu. Lazima nifanye research ya kitu. Siposti tu alimradi nimeposti kiushabiki. Lazima nifanye research. Mimi nimefanya research ya ANJELLA, nimeangalia background yake. Leo nimemsikiliza clip ya mama yake mara mbili nairudia. Tena wewe ulikuwepo pale. Nimeangalia clip ya babake mara mbili. Kauli moja babake alisema watu walikuwa hawaioni dhahabu, walikuwa wanachezea bao solo. Yeye akaitoa, Harmonize kaitoa neno zito sana. Nikaangalia maisha ya ANJELLA alivyotoka. We babake mpaka anasema huyu ndiye mteule. Au ulisikia hujasikia kauli?
Nisikia.
Kuna maneno ukiyasikiliza unajua kabisa huyu mtoto amepitia maisha gani, huyu mtoto amepitia nini, lakini alisimamia msimamo wake. Na tukielekea sasa hivi tupo kwenye msimu wa wanawake, mwezi wa wanawake huu, huu mwezi wa mamalkia wa nguvu wanaingia ulingoni. ANJELLA ni miongoni mwa watu ambao ameingia ulingoni, ameingia ulingoni miguu yote, hajaangalia mapungufu aliyokuwa nayo, hajaangalia weakness aliyokuwa nayo, aliamini kama Mungu alinipa kipaji kimoja basi kitanifikisha. Ndio maana katika content yangu niliyoandika nilimwambia na kuombea dua, na kuombea dua katika safari yako ulioanzisha wewe na hiyo timu yako Konde Gang, nikawatagi kuwa Mungu awaepushe na watu wenye roho za kwa nini, watu ambao wanakuonea wivu, kwa sababu unasikia sasa hivi unakuta mtu mzima anamiliki labda lebo, anasimama anasema oh, fulani ufaniki kwa sababu huna baraka ulikotoka. Funga mdomo wako. Baraka ni kwa Mungu tu na wazazi wako wawili, hauhitaji baraka kwa mtu yote mwingine. Yani siwezi kuja kwake nikwambie nipe baraka. Who are you? Mimi dini yangu hainiruhusu kusema eti niondoke kwako unipe baraka nifanikiwe. Hapana, anayetoa baraka ni Mungu na wazazi wawili. Wanasema nyayo ya pepo ya binadamu ipo chini ya nyayo ya wazazi wawili. Wazazi wawili ni mama na baba. Mungu wa pili ukiacha Mungu, wazazi wako. Ndio maana usipoheshimu wazazi wako mama na baba, huwezi kuiona pepo. Kwa hiyo unaposema binadamu eti huwezi kufanikiwa kwa sababu umeondoka kwetu bila baraka, umeshajipa, hiyo ni shirki. Umejifanya wewe Mungu mtu. Na nisikufiche, lazima atubie. Kama ni Muislamu au anaamini, lazima atubie, amstakafiru Mungu, amuombe Mungu ili aweze kufanikiwa. Failure to do that, anakuwa in trouble. Kwa sababu dini yetu na imani yangu hairuhusu kusema wewe fulani habarikiwi bila mimi. Basi wewe ni mchawi, basi wewe ni mshirikina. Kwa sababu anayeweza kufanya ufanikiwe ni wazazi wawili. Tunasema watu wa Ahlal Bait. Ninaposema watu wa Ahlal Bait ni mama na baba, wazazi wako wawili, na anayefuata ni Mungu. Mungu akisema hubarikiwi, hubarikiwi. Wazazi wako wakikupa laana ubarikiwi, haubarikiwi, lakini no one else chini ya jua hapa. Eti wewe kisha subutu sababu ulinishika hapa kunitoa hapa, leo nifanye eti mimi nisifanikiwe? Hapana. Kama namheshimu Mungu, kama namheshimu mama na baba, sihitaji tena msaada wako. Kwa hiyo hata wewe unaosema unatakiwa ujitambue, ujitathmini, ujue ulichokifanya ni makosa kidini, ni makosa. Huwezi kuwa Mungu mtu.
Swali lingine ili Mwijaku, katikati hapo umefanya mahojiano mbalimbali na media mbalimbali, na kati ya vitu ambavyo umekuwa ukizungumza, vitu ambavyo ulikuwa ukizungumza ni kuhusiana na Harmonize. Ulinukuliwa ukitamka baadhi ya maneno ambayo yanaonekana kwamba sio mazuri kwa Harmonize. Je, kuna shida yote ambayo ilitokea au kitu gani ambacho kilitokea?
Mimi kwanza mjue sifati mkumbo. Yaani mimi yeyote hata kama ukiwa rafiki yangu, ukikosea nitakwambia.